Haleluya. Kilicho cha kwako lazima kikirudi. Kitu ambacho Mungu alipanga kwa ajili yako, hakuna kitu chochote kile ambacho kina uwezo wa kuzuia. Haleluya. Hata kama kutafanyika nini, hata kama kutakuwa nini, lakini ikiwa ni wewe ndo unatakiwa kukimiliki, hata kama watachelewesha namna gani, lakini mwisho wa siku ni lazima utakuwa nacho. Haleluya. Hata kama shetani atajigeuza namna gani, hata kama wachawi watabadilisha vikao vyao namna gani, watabadilisha namna ya vita namna gani, kuteseka utateseka, lakini hautakufa kabla haujakamilisha jambo ambalo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Hata kama watu wote watakuacha, hata kama utabaki mwenyewe mpaka unaanza kufikiria kujiua, hata kama ukijiua hautokufa, kwa sababu kile ambacho Mungu alitaka wewe kufanya hautokifanya. Haleluya. Yaani lazima kile ambacho Mungu alikusudia kwenye maisha yako lazima kitimie. Sijui itatimia namna gani au itatokea nini ili itimie, lakini ninachojua ni kwamba Mungu anajua namna itakavyotimia na ni lazima itimie, kwa maana Biblia inasema Mungu uko nyuma ya maneno yake ili aweze kuitimiza, na anaheshimu neno lake kuliko jina lake. Yaani kama alisema kwenye maisha yako kwamba jambo hili lazima litokee, na ni lazima alitimize. Haleluya. Hata kama kutakuwa nini, lazima litimie. Hata kama litachukua muda gani, lazima litimie. Hata kama itachukua miaka mingapi, lakini lazima itimie. Hata kama miezi mingapi itapita, lakini lazima itimie. Hata kama ulikuwa nacho kikanyang'anywa, lazima kitakurudi, kwa maana yeye anasema ni Mungu mwenye haki. Haleluya. Kama tukizungumzia haki, haki ni kuweka kila sehemu panapostahili, ni kumpa kila mtu kitu ambacho ni cha kwake, na sio kutoa kitu cha hapa na kupeleka hapa. Kama ukisema kwamba mimi ni mtu wa haki, mtu anayesimamia haki ni mtu ambaye anampa mtu kustahili pale panapostahili, na sehemu pasipostahili anasema kwamba hapa hapastahili. Yaani mtu ambaye anasimamia kukiweka kitu nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kulikuwa mama mmoja ambaye huyo mama alikuwa na mume wake, kwa maana hutoitwa mjane na kama hujawa na mume. Na Biblia inasema kwamba alikuwa ni mjane. Ina maana kabla ya kuitwa mjane aliitwa mama mwenye kuolewa. Alikuwa na ndoa yake, alikuwa mama ambaye na mwenyewe alikuwa na furaha, alikuwa na amani na ndoa yake kama watu wengine. Alikuwa akiona watu mpaka watu wengine walikuja kumwambia, tuambie katika ndoa watu wanaishije, kama ukitaka inabidi tufanyeje. Alikuwa na namna ambavyo na mwenyewe alikuwa anawashauri watu, alikuwa na namna ambavyo na mwenyewe alikuwa anaheshimika, kwa maana alikuwa ndani ya ndoa. Watu wakimuona na mwenyewe anaringa, anasema usinione hivi, nimeolewa. Usinione kwamba mimi ni kibinti tu, ujue kwamba nina mume ndani. Usinione hivi, ujue kwamba na mimi na mtu wangu ndani. Lakini ikafikia viwango ambavyo mume wake akafariki. Kitu ambacho alikuwa anategemea, kitu ambacho kilikuwa kinampa faraja, kitu ambacho kilikuwa kinampa fahari yaende mwenyewe na mwenyewe atambe mtaani ajisifu kwamba na mimi nimeolewa. Mume wake akafa. Baada ya mume kufa akabaki mjane. Lakini baada ya kubaki mjane, mume wake alimwacha na katoto kadogo. Haleluya. Na aka katoto kadogo kalikuwa ni msaada kwa huyu mama. Na wewe uwezekana kwenye maisha yako ulikuwa na vitu vikubwa ambavyo ulikuwa unavitegemea, lakini sasa hivi havipo tena. Umebakiza vitu vidogo ambavyo vyenyewe ndio ulikuwa na vyenyewe vinabaki kama vinakutia moyo, vinakupa nguvu, pamoja na kwamba mambo makubwa yameondoka, lakini kuna kakitu fulani ambacho umebakiza. Haleluya. Haleluya. Biblia yangu inasema wakati alipokuwa na mwanae, ina maana huyu mama alikuwa anafarijika na yule mtoto. Alikuwa akimwona mtoto anajisikia moyo wake una amani.
Akimwona mtoto anajisikia moyo wake unafarijika. Akimwona mtoto anajisikia moyo wake, hata kama alikuwa anamkumbuka mume wake, anajisikia kufarijika kwa uwepo wa mwanaye karibu yake. Haleluya. Mtoto akawa ni faraja kwa mama. Mtoto akawa msaada kwa mama. Hata kama alikuwa anafanya kazi ngumu, lakini akirudi amechoka na maji yakiwa mbali ya kunywa, hawezi akaenda mwenyewe kuyabeba. Anamwambia mwanawe, naomba kanichukulie maji ninywe. Mtoto anakimbia, anamchukulia mama yake maji, anamletea mama, anakunywa. Nguvu tena kutoka hapa na kwenda kuchukua maji, alikuwa amepumzika. Kama akitaka kwenda sokoni, alikuwa anajisikia hana tena muda, kwa kuwa amechoka, anamwambia tu kwamba hepi, njoo chukua 2000 hii, nenda 88, nenda sijui 77, nenda kanunue hiki na hiki na kile. Akienda anamchukulia. Au kama siku moja akiwa na hela, kabla hajaenda kwenye mishemishe yake, anamwambia naomba nitarudi, nimechoka na ninajua nitakuwa na njaa, kabla sijarudi jitahidi sana ukuwa umepika chakula, umekiandaa vizuri, ili nitakaporudi nifike tu na nile, nisianze tena kupika. Mtoto anamwambia mama, usijali, nenda kwenye mishe yako, ukirudi utakuta tayari nimepika. Na kweli mama akienda, akirudi anakuta mtoto amepika. Akawa ni msaada kwa huyu mama, mpaka mama kuwa tena na akuwa na kumbukumbu ya mume wake, akajua kwamba hata kama mume wangu ameenda, lakini nimebaki na mtoto ambaye ni faraja kwangu. Haleluya. Hata kama mume ameenda, lakini nimebaki na mtoto ambaye huyu mtoto ni faraja, ni msaada, ni namna mojawapo ambayo itakuwa inanifariji moyo. Biblia inasema huyu mtoto na mwenyewe akafa. Kipi ambacho ulikuwa unategemea ambacho na chenyewe kimekufa? Ni nini ambayo ulikuwa unaiona kwamba ni ya maana na yenyewe haipo tena? Ni kitu gani ambacho mwenyewe ndio ulikuwa unakiona kabisa hiki ndio msaada, lakini sasa hivi hakipo tena? Lakini leo niko nasema kila kilichokuwa cha kwako na kama kilipotea leo lazima
Kirudi kwa jina la Yesu.
Sijui ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho na chenyewe uwezekana ndio kilikuwa msaada kwako, lakini chenyewe kimepotea. Lakini hata kama kimepotea leo ni lazima kirudi kwa jina la Yesu. Hata kama kilikuwa kimeenda wapi, lazima kirudi kwa jina la Yesu. Sijui kitarudi kwa njia gani, lakini nachojua ni kwamba kitarudi tu.